Makofi, makofi, makofi kwa Bwana Yesu. Makofi kwa Bwana Yesu. Karibu.
Bwana asifiwe. Naomba tukae. Mungu wa mbingu na nchi awabariki kipekee, aonekane katika maisha yenu kwa namna ambayo siyo ya kawaida. Awe Mungu wa urejesho katika maisha yenu, arejeshe vya kiroho na vya kimwili. Amekusudia kukufanya kwa kichwa na sio mkia. Kwa hivyo Mungu ambaye ninamtumikia na ambaye tunamtumikia, yeye ni Mungu aliye hai. Amekusudia mambo makubwa katika maisha yako. Ni vizuri akili yako ikabadilika, akili yako ikaamka, ili uweze kwenda kwenye viwango anavyovitaka Mungu. Sikia, mahali ulipo leo, nakwambia Mungu amekusudia kesho yako isiwe kama leo yako. Na hii itatokana na akili yako itakavyofumuliwa na kutengenezwa tena na Mungu, ili uwaze kama Mungu awazavyo, useme kama Mungu asemavyo, uone kama Mungu aonavyo, ili uishi kama Mungu atakavyo. Haya yatakufanya usibaki mahali ulipokuwa. Leo ni siku ya pekee na ya kihistoria katika kanisa letu la EPRC, Evangelical Pentecostal Restoration Church. Mungu ametusaidia kwa kipindi ambacho tumetembea naye kwa miaka hiyo, lakini tunaona akitupeleka hatua zingine. Na nataka nikwambie ya kwamba sio kanisa tu, hata wote wanadamu tunataka tuwatangazie. Ndio maana Mungu ameweka ndani ya mioyo yetu kuwafikia hata kupitia vyombo vya kijamii, hata kupitia taarifa ambazo zitaenda kupitia media, ili kile tulichokibeba kiweze kukufikia na kuwafikia wengine. Mungu atafanya mambo makubwa hata kwenye uzao wako. Mungu atafanya ambayo hukuwaza. Ndio maana sasa Mungu anataka uamke. Mungu anataka uanze kuona mambo katika upya wa mawazo, wa akili, wa kutenda. Usijione kama uliyeshindwa. Mungu hajakuumba ushindwe, Mungu amekuumba ushinde. Kutokana na hiyo, leo tupo mahali hapa kwa ajili ya kuzindua rasmi Restoration Joel 2:25 TV. Hiki kitu tunakizindua kwa sababu Mungu anataka mambo makubwa yatokee. Na sio hivyo tu, hiki kitu kiko chini ya Restoration Media Group, kitengo ambacho kitafanya kazi na kitahakikisha kinakwenda mbali, kinakuwa na radio, tutakuwa na TV, tutakuwa na vyombo vingine vya habari vitakavyofikia jamii. Kwa namna hiyo, tunaomba ya kwamba wewe ufuatilie, kwa sababu Mungu anakwenda kufanya jambo jipya katika maisha ya watu kupitia taarifa hizi, habari hizi, mafundisho haya. Urejesho mkuu unakwenda kutokea kwenye maisha ya watu.
Na nataka nikwambie kwa ujasiri, kuna muda mbele yetu ambao sio wale tu tunaweza tukawafikia physically kwa kuonana uso kwa uso. Watu watatoa shuhuda za matendo makuu hata walioko ng'ambo ya Tanzania na nje ya Afrika, kwa sababu Mungu amekusudia kurejesha vilivyoliwa na nzige, parare, madumadu na tunutu. Watumishi wa Mungu hawatabaki katika hali ya kawaida, hata kama imekuwa ni kwa miaka umekuwa katika hali ambayo labda umekuwa huwezi, tunakutangazia katika jina la Yesu ya kwamba saa ya mvua ya urejesho kunyesha imeshafika tayari. Na kwa sababu hiyo sasa tunakuomba sana na kuomba kwamba utakapokuwa media katika vituo mbalimbali, katika Instagram, utakapokuwa unaangalia kwenye Facebook, utakapokuwa unaangalia kwenye YouTube, utakapokuwa unaangalia, tafadhali subscribe, comment, share. Ukifanya jambo hilo, nataka nikwambie kuna watu, nasikia, kuna watu watakuwa kupitia media zimfikie na anakwenda kufunguliwa, hata baki kwenye hali aliyokuwa nayo. Mungu anakwenda kutenda. Hivyo hakikisha ya kwamba uwe mwaminifu, subscribe, share, comment, na Mungu atakubariki katika jina la Yesu Kristo.